Lakini tunaamini ya kwamba siku ya leo itakuwa sawa kwa utukufu wa jina la Mungu wetu. Last Sunday tulikuwa tunaangalia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19, na hapo ndipo ile sura ambayo tuliona mambo mazuri sana, hata kama hata ya leo bado tunaona mazuri zaidi. Ya last Sunday tuliona ile power ambayo iko ndani ya Paul ilikuwa inafanya mpaka watu wanachukua vitambaa wanaguzisha mwili wa Paul, wanaenda wanaguzisha wagonjwa, wagonjwa wanaamuka wakitembea. Bwana Yesu atukuzwe. Ya last Sunday ilikuwa tamu, hata ingawaje watu wa online hawakuweza kusikia. Tukarudi tukasikia watu waliweka siasa, wakachukua viongozi wa kanisa wakaenda kuwahukumu, lakini Mungu alimuinua karani wa jiji. Bwana Yesu atukuzwe. Karani wa jiji akamaliza kesi, na hata sasa watu wa Mungu, mnapostakiwa, mnapowekelewa maneno ya uongo ya uzushi, natangaza nikiwa katika haya madhabahu, Mungu awainulie karani wa jiji. Bwana Yesu atukuzwe. Last Sunday nilifurahi sana na nimekuwa kwenye maombi wiki hii na Mungu amenifunulia mambo mengi. Tunaomba, ninawasihi kama kanisa tuzidi kuomba kwa sababu maombi yetu yatabadilisha mambo, maombi yetu yatabadilisha hali. Bwana Yesu atukuzwe. Nataka tuangalie sasa kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20. Leo tuko chapter number 20. Tukimbia pale Acts chapter number 20. Na leo mtaniruhusu nitarukaruka kwa sababu chapter 20 ni mrefu sana. Kile tutafanya tutarukaruka mambo mengine, although yale ambayo tulifaa tujue sana ya muhimu lazima tuyaelewe siku ya leo. Kuna hayo mambo ambayo yalikuwa ya last week katika chapter number 19, wakati ambapo karani wa jiji alimaliza mkutano ambao ulikuwa ni wa siasa wa kuwekelea kina Paul maneno. Katika chapter 20 tunasikia hiyo purukushani ilitulia. Sikia, baada ya zile ghasia kumalizika, Paulo akawaita wanafunzi pamoja akawatia moyo. Baada ya hiyo purukushani ya last week, Paulo aliwaita Wakristo akawatia moyo na akaendelea na safari. Bwana Yesu atukuzwe. Alipitia katika sehemu zile akinena na watu maneno mengi ya kuwatia moyo, ndipo hatimaye akawasili Uyunani ambako alikaa kwa muda, akawasili sorry for that. Ndipo hatimaye akawasili Uyunani ambapo alikaa kwa muda wa miezi 3. Alikaa for how long? 3 months. Alipokuwa akikaribia kuanza safari kwa njia ya bahari kwenda Shamu, kwa sababu Wayahudi walikuwa wamefanya shauri mbaya dhidi yake. Wayahudi walikuwa wamepanga Paulo akiingia baharini wataenda kumuua baharini. Mnanielewa sasa eh? Hivyo ndivyo nimeishi kuwaambia watu wa Mungu ya kwamba changamoto ni nyingi, vita ni vingi. Tukimaliza hii vita, shetani anainua ingine. Paulo amepigana na vita tangu alianza kuhubiri, tangu alibadilika. Tumefuatana na yeye chapter after chapter. Paul anakutana na hii vita, ikienda kutulia, shetani anainua ingi. Ambia mwingine, vita vya kiroho utawacha ukienda mbinguni. Tamwire, mwambie. Kwa sababu wakati mwingine kuna mwingine aliniambia, pastor, kwani ni sisi tu vita hii kiisha tunaanza hii. Hii kiisha tunaanza hii. Lakini Paul amekuwa a good example to us. Ati vita hivi vikikamilika, anaanzaga vita vingine hapo hapo. Hivyo vikikamilika anaanza vingine. Sikia, Wayahudi sasa tayari wamepanga watamumaliza baharini. Hebu tuendelee tusikie. Aliamua kurudi kupitia njia ya Makedonia. Paulo alikuwa akifuatana na Sopater mwana wa Piro, Beroya, Aristarko na Sekundo kutoka Thesalonike, na Gayo mtu wa Derbe, Timotheo pamoja na Tikiko na Trofimo kutoka sehemu ya Asia. Sehemu zote ambazo tumeona Paulo akihubiri, tulienda na yeye safari ya kwanza, tukaenda na yeye safari ya pili, na sasa tuko katikati ya safari ya ngapi? Ya tatu.
Na katika hizo safari zote, kila mahali Paulo alikubalika na akapata watu ambao walitembea na yeye kutoka kwa hizo sehemu, waliendelea kutembea na Paulo, na tunaona amepata ako na kikundi kikubwa, lakini hiki kikundi kila mtu ametoka, mwingine ametoka continent tofauti na mwingine, na waliendelea kufuatana na Paulo. Hawa watu walitangulia wakaenda kugojea Troa, lakini sisi sasa, shika vizuri, kuna kitu niliwaambia ukuwe ukifuatilia sana vile kinaandikwa ati, lakini sisi tuliwasili kwa njia ya bahari kwa siku ya tano. Shika vizuri, turudie. Hawa watu walitangulia kwenda kutugojea Troa, lakini sisi, shika vizuri, hebu ambia mwingine sisi. Kwa nini Bible ikaandikwa sisi? Kwa sababu yule mwandishi ambaye anaandika kitabu cha Matendo ya Mitume alikuwa kwa hii safari, alikuwa pamoja na Paulo. Yeye hakuenda na hiki kikundi chenye kimeenda kuwangojea Troa, yeye alienda boti moja na Paul. Bwana Yesu atukuzwe. Na huyu mwandishi tulisema ni nani? Daktari Luka. Bwana Yesu atukuzwe. Huyu mwenye anaandika hiki kitabu ni Daktari Luka na yuko kwenye hii safari na ametembea pamoja na Paulo. Lakini sisi tukasafiri kwa njia ya bahari kwa siku ya tano kutoka Filipi baada ya siku ya sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, nasi tukaungana na wengine huko Troa ambako tulikaa kwa siku 7. Tulikaa, shika vizuri, tulikaa kwa siku 7. Huyu ni Daktari Luka ana explain vile kuliendelea, na alikuwa among the team. Bwana Yesu atukuzwe. Yeye haripot story ya watu wengine, hata yeye ako ndani. Sasa hii safari yote Paulo alikuwa anaenda akiwatia watu moyo, lakini sasa tumefika verse 6. Wacha usikie katika verse 7 muujiza ambao Paulo atafanya ambao hajafanya tena. Tangu tuliona Paulo aliingiwa na Roho Mtakatifu akajazwa, alianza kuponya. Tuliona mpaka akiponya kiwete, kiwete akamea miguu. Tukaona Paulo akinenea Bar Jesus, Bar Jesus akapotea macho. Tuko pamoja eh? Tukaona Paulo akiombea wagonjwa wakapona. Tukaona Paulo imefika kiwango anaguzishwa kitambaa na mgonjwa akiguzishwa anapona. Lakini leo tutaona muujiza zaidi ya muujiza. Ambia mwingine muujiza zaidi ya muujiza. Haya, tuko verse 7. Siku ya kwanza ya juma tulikutana pamoja kwa ajili ya kumega mkate. Walikuwa na Holy Communion, walikuwa na meza ya Bwana, na Paulo ndiye alikuwa anahubiri siku hiyo, na ilikuwa ni usiku wa manane, ilikuwa ni kesha. Bwana Yesu atukuzwe. Na kulingana na vile mimi na kujua kwangu, nimemchunguza Paulo na kumwona Paulo alikuwa pasta moja so boring. Sijui kama umewahi kutana na pasta mwenye akianza tu kuhubiri wewe ni kulala tu. Wewe mnanielewa? Paulo alikuwa pasta moja so boring. Although Mungu alimtumia kwa njia kubwa, lakini alikuwa boring. Haya, tusikize. Paulo akaongea na watu, naye kwa kuwa alikuwa amekusudia kuondoka kesho yake, aliendelea kuongea mpaka usiku wa manane, kwa sababu alikuwa anataka kesho asafiri. Akasema hii ibada isikatishwe, ikaendelea mpaka usiku wa manane. Sikia, kwenye chumba cha ghorofani walikuwa wakikutana, kulikuwa na taa nyingi. Kijana mmoja jina lake Eutiko ama kwa Kiswahili anaitwa Eutiko, kwa Kiingereza anaitwa Enoch. Alikuwa amekaa dirishani wakati Paulo alipokuwa akihubiri kwa muda mrefu, akapatwa na usingizi mzito, akaanguka kutoka ghorofa ya tatu. Bwana Yesu atukuzwe. Mtoto ama kijana alikuwa amekaa pale kwa dirisha anasikiliza huyu Pastor Bori. Pastor akaendelea na kijana anakata mashamba. Pastor anaendelea na kijana anakata mashamba.
Dakika ya mwisho kijana alianguka, akaanguka na huko nje, na walikuwa ghorofa hii hall ambayo Paulo alikuwa akihubiria ilikuwa kwa ghorofa ya ngapi? Ya tatu. Kijana akaanguka nje, na Bible inasema kijana aligonga chini na akafa hapo hapo. Hii kanisa imekuwa baya, hii kanisa imekuwa baya. Watu wamekuja kesha, kijana alitoka kwao amejinyima usingizi, lakini amekuja kukufa kanisa. We, hebu sikiliza, sikiliza hii maneno hii. Akaanguka kutoka ghorofa ya tatu, wakamuinua akiwa amekufa. Paulo akashuka chini akajitupa juu yake na kumkumbatia akisema, "Msistuke, uzima wake bado umo ndani yake." Paulo alienda ati akajirusha juu ya huyu mtoto akasema, wacheni kustuka, kwa sababu kile nilicho nacho sasa ninaweka uhai. Bwana Yesu atukuzwe. Paulo akaachilia uhai. Sasa yule Holy Spirit ambaye amejaa ndani ya Paulo sio kuponya viwete tu, hata anafufua wafu. Bwana Yesu atukuzwe. Paulo akaambia watu, wacheni wasiwasi. Labda kuna mambo ambayo unaona kabisa this is totally dead. Siku ya leo Roho wa Mungu ananisaidia nikuambie uhai unarudi. Labda biashara ilikufa, uhai unarudi. Labda shamba kuanzia Januari halijazaa anything, umekuwa ukijaribu, umestruggle, you have struggled again and again and again, lakini there is hope. Huu ni mwezi tunaingia leo saa 6 usiku, mwezi wa tisa, mwezi wa kuzaliwa. Ile mimba ilikuwa imebebwa tangu sasa muda umefika. Bwana Yesu asifiwe. Labda kuna mambo mazito yalikuwa unayapitia wakati ambapo mama ni mja mzito, anapitia changamoto nyingi mpaka kiwango cha kufa moyo, lakini wakati anaona mtoto kwa macho, matumaini yanarudi, furaha inaingia, hata anasahau hiyo matatizo yote, anasahau hiyo matatizo yote. It is our time now kusahau hiyo matatizo yote. Wakati ambapo huyu mtoto alianguka, watu walikuwa wamekufa moyo mpaka wakauliza, hata ni ya nini kesha tulikuwa tunakuja? Mtu alijinyima blanketi ya maana duvet ili akuje akufe hapa. Tulikosa kwenda hata kuwatch kwa TV wale mapasta ng'oo, tukakuja kusikiliza Pastor Boring, ndio tukuje tukufe hapa. Although unajua mwanadamu ni mwanadamu na mawazo ya mwanadamu inakuanga hivyo. Unaweza kuta huyu mwanadamu anafikiria mambo mengi mpaka anapita kiwango, lakini kwa imani tunaamini ya kwamba God is going to do it. Hiyo yenye umeomba, umeomba kwa muda mrefu, our faithful God is going to do it katika jina la Yesu. Paulo aliombea huyu mtoto na mtoto akarudi hai. Haya, hebu tuendelee tumalizie hapo. Kisha Paulo akapanda tena gorofani akamega mkate na kula. Baada ya kuongea mpaka mapambazuko akaondoka. Watu wakarudisha yule kijana nyumbani akiwa hai, nao wakafarijika sana. Kile kitu ambacho kimekuweka huzuni sana, unaenda kufarijika, na sio kufarijika kidogo, ni kufarijika sana. Sasa baada ya Paulo kufanya huu muujiza mkubwa wa kumponya, kumfufua kijana, Paulo hakuendelea kukaa katika huu mji. Mnasikia alikuwa amesema kesho ninaondoka. Ninaona kanisa ambalo linampenda pasta wao, linampenda huyu Paulo, despite ya kwamba Paulo hakukaa na hili kanisa kwa muda mrefu sana, lakini hili kanisa lilimpenda Paulo. Kuna majonzi ambayo tunaenda sasa kusikia ikitoka kuanzia sasa. Hebu tuendelee usikie. Tukatangulia melini. Huyu ni Luka pamoja na kikosi kingine, wakatangulia kwenda wapi? Tukatangulia kwenda melini, tukasafiri mpaka Aso ambako tungempakia Paulo. Alikuwa amepanga hivyo kwa maana alitaka kufika kwa miguu. Paulo anaenda na miguu na hao ameenda na meli. Sikiza, alipotukuta huko Aso, tulimpakia melini tukasafiri wote mpaka Mitilene. Paulo ametembea na miguu na akaenda akakuta hawa Aso, na akaingia tena kwa meli, wakaendelea, wameenda mpaka Mitilene. Kutoka huko tulienda kwa njia ya bahari na kesho yake tukafika mahali panapo kabiri Kio. Siku iliyofuata tukavuka kwenda Samo na kesho yake tukawasili Mileto. Paulo alikuwa ameamua tusipitie Efeso ili asitumie muda mwingi huko sehemu za Asia, kwa sababu alikuwa anatamani kama ikiwezekana kufika Yerusalemu kabla ya siku ya Pentekoste. Mnashika ya kwamba hii muda wote ilikuwa ni muda wa Easter. Wakati huu wenye hii kesha inafanywa na akina Paulo na kumega mkate ulikuwa ni wakati wa Easter. Na wakati wa Pentekoste huwa unafika siku 10 baada ya Easter. Nanielewa sasa? Paulo hakuwa akitaka those 10 days ziishe kama hajaingia Jerusalem. Although huko Jerusalem Roho wa Mungu alikuwa anamuonyesha Paulo kuna hatari Jerusalem. Kuna hatari kubwa. Hebu tuendelee. Paulo akiwa Mileto alituma mjumbe kwenda Efeso kuwaita wazee wa kanisa waje wakutane naye. Walipofika akawaambia, ninyi wenyewe mnajua jinsi nilivyoishi katikati yenu muda wote tangu siku ya kwanza nilipokanyaga hapa Asia. Sasa sikia Paulo akilaumu kanisa, akijitetea yeye. Anajitetea lakini analaumu kanisa, naye Mungu wa mbinguni anafungia kanisa baraka. Hebu mshike vizuri. Mshike vizuri. Mnaweza ona pastor hasukumi nyinyi ati mtoe, mtoe, mtoe. Lakini wakati kanisa halitoi, kanisa haligrow, kanisa haligrow kiroho, halipati faida kwa kazi za mikono yao. Mshike vizuri. Ni vizuri niwaambiage mambo. Labda unaweza sema pastor anajitetea. Mimi sijitetei. Mimi ni kama Paulo huwa nafanya kazi kwa mikono yangu. Nilimtumikia Bwana kwa unyenyekevu wote na kwa machozi, nikivumilia taabu na mapingamizi yaliyonipata kutokana na hila za Wayahudi. Mnajua kwamba sikusita kuhubiri jambo lolote ambalo lingekuwa la kufaa ninyi, lakini nilifundisha. Nilifundisha hadharani na nyumba kwa nyumba. Nimewashuhudia Wayahudi na Wayunani kwamba imewapasa kumgeukia Mungu kwa kutubu dhambi na kuamini Bwana Yesu Kristo. Nami sasa nimesukumwa na Roho na ninakwenda Yerusalemu, wala sijui ni nini kitakachonipata huko. Paulo anawaambia mimi nasukumwa na Roho wa Mungu kabisa, hapa sihubiri tena, naenda Jerusalem. Na huko Jerusalem sijui ni nini kitanipata. Ana sense kuna hatari Jerusalem. Lakini sasa shida ni hii. Ila ninachojua tu ni kwamba Roho Mtakatifu amenionya kuwa vifungo na mateso vinavyonigoja ni vingi. Paulo anajua akifika Jerusalem huko kuna vifungo, kuna mateso inamgoja Jerusalem. Sijui kama ungekuwa Mkristo mwenye anasikiliza Paulo akiwaambia hivi, kwanza hawa wazee wa Efeso, ungepiga makofi. Hapa kuna maneno mengi sana ambayo hawa wazee wanaambiwa na Paulo. Paulo anawaambia, mimi sijawahi omba mtu chochote. Mimi sikutegemea sadaka yenu. Mimi sikutegemea ati hiyo kanisa ya Efeso itanilipia nyumba. Mimi sikutegemea hii kanisa itaweka chakula kwa meza yangu. Mikono yangu, mpaka aliwaonyesha mikono akamwambia, hii mikono Imefanya kazi ili mimi nikule. Lakini mjue kanisa ilikosa baraka kwa sababu ya kutomulisha mtu wa Mungu. Bwana Yesu atukuzwe. Kweli Paulo hakukufa njaa, kweli Paulo hakukosa kuhubiri. Alihubiri kwa kufanya kazi kwa mikono yake, lakini hata baada ya kufanya hiyo yote, yeye kweli alibarikiwa kwa sababu alifanya chenye aliitiwa na Mungu. Kanisa ilifanya kile iliitiwa na Mungu. We, halo halo, kanisa ilifanya chenye iliitiwa, kwa sababu haikusupport Paulo katika huduma. Haikuleta sadaka, haikuleta fungu, haikuleta malimbuko, haikuleta zawadi kwa mchungaji wao, haikuleta maziwa, haikuleta asali, haikuleta maharagwe na viazi, haikuleta. Lakini Paulo alihubiri. Kuhubiri alifanya nini? Alihubiri. Kuna maneno ambayo ni ya uchungu sana na ya huzuni sana ambayo Paulo anataja hapa, ambayo anasema mimi naenda Jerusalem na sijui Jerusalem kama nikienda mtawahi nyinyi kanisa kuniona tena. Kanisa ikawa na wakati mzito sana, despite ya kwamba hawakuwa wakitolea Paulo sadaka mzuri, lakini walipenda Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama nyinyi mnapenda Paulo, pastor wenu. Hii kanisa ilipenda Paulo, walimpenda na roho yote, roho yote. Haya, wacha tusikie kama walipiga makofi na kumwambia, thank you, enda, enda ukakufe, enda, enda, enda. Unajua sasa unajua kama unapenda mtu kabisa. Niliona mwingine jana akiwa airport, amesindikishwa na mke wake. Sasa wakiachana ilikuwa so painful. Unaona kweli ndio huyo anaingia hiyo kamlango kenye akiingia na huko nyinyi hampitangi hapo. Unaona ni kama ameenda kabisa, ni kama hata wairudi. Mpaka unaanza kulia na ameenda godhoko. Godhoko lakini ukiona anaenda kuingia hiyo kamlango unaanza kulia. Haya. He, hii neno imekuwa tamu. Haya, jilindeni nafsi zenu na mlinde lile kundi ambalo Roho Mtakatifu ameweka ninyi waangalizi wake. Anaambia hawa wazee, mjilinde nafsi zenu na mlinde kanisa la Bwana. Bwana Yesu atukuzwe. Mimi ninaenda kweli na nimewaambia ni kama sitarudi. Mjilinde na mlinde kanisa la Bwana. Na lichungeni kanisa la Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Najua kwamba baada yangu kuondoka, shika vizuri. Najua kwamba baada yangu kuondoka, mbwa mwitu wakali watakuja katikati yenu ambao hawatahurumia kundi. Wacha niwaambie kanisa, huu ni wakati wa kukaa macho. Bwana Yesu atukuzwe. Kuna mbwa mwitu wakali ambao hawahurumii kundi la Mungu. Hawajali watasema neno la aina gani, so long as target yao itimie, kuliharibu kanisa, kuwatawanya watu wa Mungu, kuwapeleka huku na huku, ili waende wakawatafunie huko na huko. Kuna mtu mmoja, msemo mmoja huwa inasemwa kwa Kikuyu ati fisi ama umbwa mwitu akitaka kukula mtoto wake anaanzanga kusema, ananusa nusa, anasema na huyu mtoto leo ananuka kondoo. Sijui kwa nini ananuka kondoo. Ananusa tena. Ananuka kondoo. Lakini ukweli wa mambo ni anataka kumula mwanawe. Sasa anajigwatia ati ananuka kondoo ili amtafune. Kuna mbwa mwitu wengi wamejaa kule nje. Kanisa la Mungu tukae macho, ili atafute mbinu ya kukutafuna wewe. Ataanza kukuambia mambo mengi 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 na kukupotosha, aku brainwash, kuna itango aku brainwash kabisa. Mpaka sasa akisema kitu wewe unasema yes sir, akisema kitu yes sir, akisema kitu. Ni vizuri tukae macho kama kanisa la Bwana. Paul anaambia kanisa, mimi nikiondoka umbwa mwitu watajaa hapa na hawatahurumia kundi la Mungu, hawatahurumia kanisa la Bwana, watawatafuna mmoja baada ya mwingine. Unakutanga kuna watu ambao huwaoni kanisani, lakini ukienda kuwakuta huko anaenda anakuambia fulani, aliniambia.
Haya, unaachana na huyo, unasema na fulani mwingine. Ukienda kwa huyo fulani, aliniambia, aliniambia na akaniambia nisiwahi ambia mtu. Kumbe huyo mtu mmoja ndio sumu. Anaenda anaambia huyu, ana make sure huyo nimeingiza box. Anaenda kwa mwingine, anaenda kwa mwingine, ana make sure huyo nimemuingiza box. Anaenda kwa mwingine. Sasa utarudi kustukia watu 10 huwaoni. Na ukienda kwa ule, ile story anakupea, uende kwa ule, ile story anakupea, uende kwa ule, ile story anakupea, unaiconnect, unajua kumbe umbwa mwitu ni mo na imetafuna hawa wao. Ambia mwingine ajichunge usitafunwe. Mwambie ajichunge asitafunwe. Hebu tukimbie verse 31. Niliwaambia chapter 20 iko na verses nyingi, itabidi turukeruke. Hivyo jilindeni, kumbukeni kwamba kwa miaka 3 sikuacha kamwe kuwaonya kila mmoja kwa majonzi usiku na mchana. Kwa hii miaka 3 Paulo alihubiria hili kanisa, hakukosa hata siku moja kuwaonya. Alikuwa anawaambia mkae macho, watu wa Mungu mkae macho, watu wa Mungu mkae macho. Na the more anawaambia, the more wanasahau. The more anawaambia, the more wanasahau. Sasa nawakabidhi kwa Mungu na kwa neno la neema yake linaloweza kuwajenga na kuwapa ninyi urithi miongoni mwa wote ambao wametakazwa. Si kutamani fedha wala dhahabu wala vazi la mtu yeyote. Huyu ni Paulo anasema, si kutamani pesa ya mtu yeyote. Ninyi wenyewe mnajua kwamba mikono yangu hii ilitumika kwa mahitaji yangu na ya wale waliokuwa pamoja nami. Katika kila jambo nimewaonyesha kwamba kwa njia hii ya kufanya kazi kwa bidii imetupasa kuwasaidia wadhaifu, mkikumbuka maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe jinsi alivyosema, ni heri kutoa kuliko kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Paul ni kuaga anaaga hili kanisa. Ukisikia ile maneno anasema ni mazito sana. Ati mimi siku zote sijawahi kuja kugonga kwa mlango ya Mkristo yeyote kuomba chakula. Wakati mwingine, hebu imagine pastor akikuja kwako Mama Deno agonge mlango na kukuambia, Mama Deno, leo tumelala njaa. Ni aibu. Aibu sana. Yeye anajishughulisha wakati ambapo angekuwa ana concentrate fasting na kuombea Wakristo, yeye ako kibarua kwa mtu akichibua gitira. Mnanielewa sasa? Paulo anasema mimi niliona sitawasumbua na sitakuwa mzigo kwa mtu yeyote, nilifanya kazi kwa mikono yangu. Paul alifanya hiyo kazi yote na aliweza kujitoshelesha mahitaji yake. Sasa anasema na nyinyi kanisa, nataka niwaache nikiwaambia, Yesu Kristo mwenyewe alisema ni heri mkono wenye unapeana kuliko mkono wenye una. Nyinyi muwe watana, muwe watu ambao wanasaidia wengine, mnagawana vitu vyenyu na maskini, mnawabariki watu walio chini, mnawainua katika jina la Yesu. Bwana Yesu atukuzwe. Wacha tumalizie haya maandiko ya chapter number 20 kwa njia hii. Sikiliza sasa. Paulo alipomaliza kusema haya, akapiga magoti pamoja nao wote wakaomba. Wote wakalia. Sikiza. Wote wakalia, wakamkumbatia Paulo na kumbusu. Kilichowahuzunisha zaidi ni kwa sababu ya yale maneno aliyosema kwamba kamwe hawatauona uso wake tena. Wakaenda naye mpaka kwenye meli. Watu walifuata Paulo wakamsindikisha kwenda kwa meli. Lakini ile huzuni kubwa ilikuwa kwa hili kanisa ni kwamba Paulo amewaambia hamutawahi niona tena. Just imagine. Ninajaribu kuimagine hili kanisa na vile walipendana na mchungaji wao. Ati walimkumbatia wote, wakalia, wakalia. I am trying to imagine the unity in this church.
Ati tukiona mmoja wetu hayuko na sisi, tunapiga magoti kumwombea, tunamtembelea, tunamkumbatia kwa upendo. Bwana Yesu atukuzwe, kwa sababu hiyo ndiyo kazi ambayo tumepewa kama Wakristo. Tupendane, tujali mwingine, tuliliane, tuitiane, tumulilie mwingine mbinguni, na Mungu atatenda. Wacha huu upendo ambao ulikuwa na hawa watu ujazwe kwetu maradufu katika jina la Yesu. Licha ya kwamba hawakuwa wanapea pasta hata maziwa, lakini walimpenda huyu pasta. Bwana Yesu atukuzwe. Ninaamini ya kwamba from today huyo Mungu ambaye alitembea na Paulo katika hii safari ya mwisho ya tatu, the third missionary journey, huyo Mungu ambaye kupitia kwa Roho Mtakatifu ambaye alimjaza Paulo alifanya miujiza ya ajabu, akamfufua kijana aliyekuwa amekufa kanisani. Huyo Mungu atushukie katika jina la Yesu, ili mambo yetu yote ambayo yamekufa, ambayo hayana matumaini, irudishwe uhai in the mighty name of Jesus. Mambo yetu yote ambayo hayana uhai yarudishwe, na Mungu aturudishie huu upendo ambao hautaki kuona mmoja akiwaacha, huu upendo ambao hutaki kutenganishwa, ati Mkristo mwingine ako kona ile na mwingine ako kona ile. Na shetani anatumia mbinu za kufanya watu waishiwe na upendo, ili wewe ukae kona yako na mimi nikae kona yangu na huyo mwingine akae kona yake, ili shetani akikuja anakuja tu kugonga wewe, ana make sure huyo amemaliza, anakimbia kwa ule mwingine. But wacha nikwambie, tukiwa na that unity, tukiwa pamoja hivi kama tumeshikana, hakuna mahali shetani ataingilia. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa sababu ya upendo wetu na ushirika wetu, shetani hatapata nafasi ya kuingia katika maisha yetu. Ninatamani kuona hilo kanisa ambalo huwa linaambiana mama fulani hatujamuona kanisani Sunday mbili, wanaulizana nini kinaendelea kwa huyo mama, wanaenda kumtembelea. Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani kuona kanisa ambalo wenyewe ndio wanajua ati fulani hana chakula. Si lazima mtu akuje ajitangaze hapa aseme ati mimi sina chakula. Mnanielewa watu wa Mungu? Lakini kwa sababu ya ule upendo kanisa iko nao, wana notice fulani hana chakula, fulani hajakaa vizuri, fulani watoto wake wamefukuzwa shule, fulani. Mnanielewa watu wa Mungu? Sijui kama ninaeleweka. Na hilo kanisa linasaidiana, linainuana, wanaombeana, wanapeana support ambayo inahitajika. Lakini tukiwa kanisa ambalo hunitakii mazuri, hutakii huyo mwingine, na mimi sikutakii mazuri, that is not a church. Hiyo ni kuangamia, tunaangamia. Na shetani saa hizo ni makofi, anasema nimewarushia spirit ya kudharauliana, kudharauana, kudharauana. Sasa mpaka hakuna that unity. Lakini Mungu anatamani tuwe na that unity in the mighty name of Jesus. Mungu anatamani tuwe na that unity ambayo mpaka hii kanisa ilililia Paul, ikalilia Paul, ikalilia Paul mpaka wakampeleka mpaka kwa meli. Bwana Yesu atukuzwe. Tutamani kanisa letu tuwe watu ambao wanashirikiana, wanaombeana, wanabebeana mizigo katika jina la Yesu. Na wakati ambapo mtagundua shetani akijaribu kuingia katikati yenu, katika ushirika wa katikati ya wiki, unakuta kuna fulani anasema mimi sitaki kwenda kwa nyumba ya fulani. Ukianza kusikia mtu anakuambia hivyo, ama unakuta mwingine anakuja kukupea story ya mwingine, anaanza kumwambia huyo mama ninamuona ameingia kwa ushirika, mimi natoka. Si unaonanga mimi natokanga, sisikilizangi tena. Ukianza kusikia mtu anaanza maneno imeanza hivyo, ujue hapa kuna spirit ya mwovu shetani inatawala ndani ya huyu, na uikemee mapema, ndukareke ithie na mbere, uikemee mapema katika jina la Yesu. Wacha tuamini ya kwamba huyu Mungu atatembea na sisi, atatupea umoja wa kipekee na wa ajabu katika jina la Yesu Kristo. Ninaamini ya kwamba Bwana atatutetea. Nataka tusimame kwa miguu tunapoomba, tuambie Mungu, wewe ambaye ulimtumia Paulo kufufua mtoto, tutumie hata na sisi. Tunatamani tuwe watu waje kututafuta sisi.
Kwa sababu wanasikia wewe ile miujiza unafanya kwa kijiji ni ya ajabu kabisa. Katika jina la Yesu Kristo. Huyo Mungu ambaye alipea hili kanisa upendo wa kumpenda mchungaji wao na hata kutaka asiondoke kuwaacha, awapatie upendo wa kunipenda mimi na kumpenda mchungaji wenu. Bwana Yesu asifiwe. Ili hata wakati ambapo tunaenda kuachana unasikia kweli tutingeatigana, isipokuwa ni vile hatukuwa na namna ingine, hatungeachana. Kama hili kanisa walisema hatuna choice. Paulo, sasa hatuna choice, wewe enda tu, lakini kwa mioyo yetu hatukuwa tunataka kukuachilia. Mpaka wakalia, the whole church wanashika Paul wote wanalia. Sijui kama umesikia hiyo word, acha nikusomee hiyo ndio tuombe. Najua hata nilikuwa nimeshafunga Bible. Hebu nikusomee verse 36. Paulo alipomaliza kusema haya akapiga magoti pamoja nao wote wakaomba. 37. Wote wakalia, wakamkumbatia Paulo na kumbusu. Kilichowahuzunisha zaidi ni kwa sababu ya yale maneno aliyosema kwamba kamwe hawatauona uso wake tena. Wakaenda naye mpaka kwenye meli. Wacha huo upendo wa kusikia hatutaki kuachana, tunataka tu tuendelee kukaa kama one family, in one unity. Wacha Mungu atujalie na huo upendo katika jina la Yesu. Na tuwe watu ambao wanasupport mchungaji wao, tuwe watu ambao wanatoa toa na wewe ubarikiwe, na usipotoa hakuna baraka. Hiyo ni ukweli. Kama utoaji fungu la kumi unakuranga, Mungu ataingia kwa store yako na afagie store akijibebe. Hiyo shilingi 10 kati shilingi 1 kati ya shilingi 10 yenye ulipata wiki hii, usipoitoa 10%, ujue Mungu hiyo wiki ingine Mungu ako kwa store yako akinyakua. Tulisikia Malaki akisema wewe ni mwizi, umeingia kwa store ya Mungu ukaiba. Hizo hazikukuwa zako, uliingia kwa store ukaiba. Mungu alikuaminia akakupea kifunguo, uko na kifunguo mpaka ya store yake, lakini ulienda kubeba vitu zenye sio zako, unaiba, unachorindate. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe waaminifu kwa Mungu, tuwe watu ambao hata si lazima pastor akuone, si lazima. Kuna mchungaji mmoja nilisikiza akihubiri leo asubuhi, akasema maneno haya: Yusufu alikuwa kwa nyumba ya Potifari na hakuna mtu mwingine alikuwa kule. Yusufu ako kule na bibi ya Potifari, hawa wawili. Lakini kuna maneno ambayo Yusufu alisema ya nguvu sana. Alisema, siwezi mkosea Mungu, siwezi mkosea Mungu wangu. Hata nikiingia hiyo bedroom na nizime taa, najua my God is there, he is watching. Bwana Yesu asifiwe. Hey, wewe labda unasema Mungu hajajua nilikula. Ni kweli pastor hajajua ulikula 10%. Hiyo ni yako na Mungu wako. Pastor hakujua. Pastor anakujanga anapokea zenye zinaletwa hapa na anakuombea baraka unaenda. Kama wewe ulienda ukazikata huko, it's you with and your God. Nyinyi ndio mnajua. Mnajua. Lakini sikia, huyo Mungu mwenye anaonanga mpaka kwa siri alikuwa hapo. Kama kale katoto kenye tuliambiwanga zamani ati kalipewa mayai, wakaambiwa kila mtu aende mahali penye hakuna mtu atakuona, uende uvunje mayai. Kuna mtoto alishinda akizunguka the whole day mpaka alirudi na mayai yake, na kuna mwingine aliingia kwa pango huko na akagonga mayai na akarudi bure. Lakini huyu alizunguka akazunguka, anaingia pango, anakumbuka tuliambiwa our God is omnipresent, ako everywhere, ako kila mahali. Hata huku ndani kwenye nimeingia, Mungu wako anachomoka, anakimbia, anaingia kwa nyumba, anafunga, anasema basi Mungu ako huku ndani. Hey, hey. Huyo Mungu ananiona, sitavunjia hapa. Anatoka, alishinda akizunguka na mayai yake mpaka akarudisha, akasema mimi nilikosa mahali pa kujificha. Mungu alikuwa kila mahali, alikuwa ananiona. Lakini sisi you are very comfortable, unasema pastor hakujua, unaendelea na maisha yako kama kawaida.
Wacha Mungu atusaidie. Naomba tusimame kwa miguu tunapoenda kusikia kwa kipindi cha maombi na tutaweza kubarikiwa pamoja. Nataka tuingie kwa kipindi cha maombi na najua tutabarikiwa. Nataka tuingie kwa kipindi cha maombi ambacho kitakuwa cha baraka katika jina la Yesu. Mungu wetu ni mwaminifu. Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele, umejawa na rehema na neema tele. Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele, umejawa na rehema na neema tele. Bwana, nataka tuinue sauti zetu mbele za Bwana. Kila mmoja achukue tu nafasi ya kuinua sauti yake mbele za Bwana. Amwambie Bwana, ninaomba tuwe na upendo na ushirika kama uliokuwa na hili kanisa ambalo Baba lilimpenda mchungaji wao, hili kanisa la Waefeso ambalo halikutaka kumwachilia Paulo, hili kanisa ambalo lilimwombea Paulo, hili kanisa ambalo liliomba pamoja na Paulo, hili kanisa ambalo lilimsindikisha Paulo, hili kanisa ambalo halikutaka kumwachilia Paulo. Tuwe kanisa ambalo lina upendo wa kipekee in the mighty name of Jesus. Hili kanisa ambalo lina nafasi ya kuomba pamoja na mchungaji wao, hili kanisa ambalo liko na nafasi ya kumwombea na kumulilia mchungaji wao, licha ya kwamba mchungaji wao anaenda kupitia moto, anaenda kupitia changamoto, anaenda kupitia mambo mazito. Hili kanisa halimwachilii. Hili kanisa linamuitania mbinguni. Hili kanisa linasimama katika pengo. Hili kanisa linamlilia mtumishi wa Bwana. Wacha na sisi tumulilie mtumishi wa Mungu. Wacha na sisi tuwalilie wale ambao wanatumika katika haya madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Hey, tuinue sauti zetu mbele za Bwana. Tuinue sauti zetu mbele za Bwana. Tuinue sauti zetu mbele za Bwana. Reka maganda ma, reka maganda ma, reka maganda ma, reka maganda ma, reka maganda maporia, reka maganda maboshe, reka maganda manzia, reka maganda ma. Tumulilie Bwana mchana wa siku ya leo, tumwambie Baba Mungu wetu tunakuita, Baba wa rehema tunakuita kwa sababu ya madhabahu yako, kwa Kwa sababu ya watumishi wa madhabahu, kwa sababu ya Wakristo wenzetu, tunakuita Baba uwatetee. Baba, shuka na neema ya ajabu, wacha miujiza iliyokuwa ikitembea na Paulo itembee na sisi mchana wa leo, katika jina la Yesu Kristo. Wale wamefinyiliwa na shetani, ninatangaza waachiliwe sasa. Ninatangaza waachiliwe sasa. Ninatangaza waachiliwe sasa. Wacha mateso yao na vilio vyao vifike mwisho. Wacha mateso yao na vilio vyao vifike mwisho katika jina la Yesu Kristo. Rika maganda mazeria, wacha vilio vyao vifike mwisho katika jina la Yesu Kristo. Mariko bosheteria rimazeria rima zika rima hande rima poria, wacha mateso yafike mwisho, wacha mateso yafike mwisho, wacha mateso yafike mwisho katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu kwa sababu unasikia. Asante Baba kwa sababu unasikia. Asante Kristo kwa sababu unatenda. Hey, Kristo unatenda. Baba unatenda. Kristo unatenda. Reka maganda mazeria. Ninakuabudu mchana wa leo, ninakuabudu mchana wa leo, nasema ni asante. Sharaba buzika ramahandi limazia. Oh, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, kwa sababu huwa unasikia. Asante Bwana, tunakuabudu, tunakutukuza mchana wa leo kwa wema wako na uaminifu wako mwingi, katika jina la Yesu. Nataka niombe kwa sababu ya sadaka zetu, na kama wewe umebeba fungu lako la kumi, nitaiombea hiyo, nitakuja kuiombea hapa mbele. Utaishika tu na mkono, nitakuja kuiombea hapa mbele. Wale ambao wako online, kuna nambari za sadaka ambazo tumewawekea pale, 0740 80 93 11, 0740 80 93 11, 0740 80 93 11. Hata kama fungu lako la kumi liko kwenye simu unaweza weka, na kisha baadaye utakuja tutaomba na wewe hapa mbele kwa utukufu wa jina la Mungu wetu. Nataka tuombe kwa sababu ya hizo sadaka na dhabihu zote kwa utukufu wa jina la Mungu. Baba wa rehema na Mungu wetu, katika jina la Yesu natangaza baraka juu ya wapendwa hawa, wale wananitazama online na wale ambao wako hapa kanisani. Natangaza breakthrough kwao kuanzia sasa kupitia kwa dhabihu ambazo wamekutolea Baba. Usikubali wakateseka tena, usikubali wakapata hasara tena, usikubali ibilisi akawafinyilia tena. Mateso yao yanafika mwisho kwa utukufu wa jina la Mungu wetu. Baba, ni asante kwa sababu umetenda. Baba, ni asante kwa sababu utazidi kutenda. Wainue viwango vipya kwa utukufu wa jina lako. Wale walikuwa wameomba na hawakuwa wamepata majibu, wapokee majibu yao mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao milango ilikuwa imefungika, natangaza inafunguka sasa katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa kusikia maombi yetu. Jinani mwake Kristo Bwana tumeomba na kutangaza baraka. Amen. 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 Tunaweza leta sadaka zetu. Tunaweza leta sadaka zetu. Watu wa online, sitaki mtu ache kwanza kama hamjatoa sadaka zenu. Nataka watu wa online watoe sadaka zao kwa nambari hii 0740. Nambari ya kutoa sadaka ni 0740 80 93 11, 0740 80 93 11, 0740 80 93 11, 0740 80 93 11. Ukitoa sadaka zako kwa hiyo nambari na kuashua ya kwamba baraka zitaanza kuandamana na wewe. Mungu ambaye anapeana baraka atatembea na wewe kuanzia sasa kwa utukufu wa jina lake. Yeye ni mwema na mwaminifu. Ninaamini ya kwamba Mungu anatenda kwa utukufu wa jina lake. Thank you Jesus. Siku ya leo ninaona ya kwamba watu wa online wanatupata vizuri na ninaona wale ambao wana comment pale. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Wale ambao wana comment pale, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Wale ambao wame like, Mwenyezi Mungu pia awabariki sana. Yeye ni mwema na mwaminifu. Natangaza baraka kwenu nyote katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya kibali cha Mungu, asante kwa sababu ya nafasi hiyo, na ninaamini ya kwamba tutaweza kubarikiwa. Watu wa online nataka kuwaaga kwa heri. Naamini ya kwamba umemtolea Mungu sadaka zako na utabarikiwa zaidi na zaidi na zaidi. God bless you. God bless you. God bless you.